Alright. Asante sana. Maridadi. Pozi hapa basi tena pozi kibisha. Na ikiwa ni stari moja tena maridadi zaidi hapa basi tunakuja kulianza picha letu desaini kama hii shasha. Enyewe hapa basi maisha inakuwaga design nyingine fani fani. Mwanzo hapa duniani kuna watu aina mbalimbali. Kuna matajiri, kuna maskini, kunao wasiojiweza, kunao wagonjwa na kunao walemavu, na hatimaye kunao walio karibu na kila kitu. Billionaires Ramsama, taito la horror cinema shasha. Ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa sinema. Basi dogo brother mpenzi mtazamaji, na kama wasemavyo Waswahili hapa basi ni kwamba na kweti Waswahili hujuana kwa vilemba, na kwa hivyo utakuja kushtukia kwamba na kweti hapa basi ewapo kuna pahali ambapo kuna pati, kuna sherehe ambao hapa basi wengi watakaoweza kuhudhuria ni matajiri, hapa basi utapata matajiri wamehudhuria. Na ambapo kuna sherehe yenye wengi wenye watahudhuria hapa basi ni watoto wa matajiri, basi utakubaliana na mimi kwamba na kweti basi utapata watoto matajiri wengi ndio wako ara zenyewe hizo. Lakini wakati Mungu aliweza kuumba dunia, aliweza kutoshanisha hapa basi kila kitu, na ndio akasema kuwe na mwangaza na kuwe na usiku. Na ndio sababu hakuna siku ati mvua itanyesha kwa tajiri, kuwake jua kwa maskini. Mwanzo Mwenyezi Mungu aliweza kutoshanisha hapa basi kila kitu na kila mtu, na kila mtu ako na shida yake. Wakati maskini tunalia oh, pesa ya chakula, pesa ya kununua gari, pesa ya kununua shamba, pesa ya kujimudu kimaisha, matajiri huwaga basi nao wana shida zao nyingi. Na nikisema matajiri namaanisha hapa basi mabilionea. Na kwa hivyo kuna vijana wawili hapa basi, mmoja anajulikana kama vile Emi. Emi ni yule manzi, hali kadhalika bishi Kao. Kao ni huyu jamaa. Wazazi wao ni matajiri kupindukia. Wazazi wao ni matajiri kupindukia zaidi. Kwanza Emi hapa basi babake alikufa ndiyo, lakini aliweza kuacha pesa nyingi zaidi. Sasa ilifika pahali hapa basi wakaamua kuja kuvuta bangi wakiwa hapa basi bila shaka pale na Kao Nomana. Cheki, wanakunywa pombe za bei kali zaidi kama vile Jack Daniels na kadhalika. Lakini hapa basi mbali na hivyo wanavuta bangi ili waweze kufika pale ambapo wanataka kwenda shesha. Naona wamevuta hapa basi bangi. Sasa bangi limuonyesha manzi hata anaweza kisi huyu jamaa na hata hapa basi hajawahi muona. Akamcheki, akacheka. Emi alicheka ulolo yaye wa
Are way too easy.
ya Emi akamwambia hapa basi we ni jamaa mcheap, unaingia box haraka zaidi. Lakini akamwambia mimi sina haja hapa basi na relationship, mimi nataka hapa basi bila shaka pale kama ni pale tunaenda one time, hiyo story tunamaliza. Na unaona walikuwa wamekuja hapa basi kwa party, na unacheki hapa basi Emi ameshikilia bangi. Emi anadai hapa basi shida yake ni father in law. Father in law ndiyo hapa basi taabu aliyo nayo. Lakini Haisura alimwambia tuache hadithi. Mwanzo nafasi kama hii waga basi haipatikanagi haraka. Nafasi kama hii waga inapatikanaga tu hapa basi bila shaka pale mara moja baada ya siku nyingi zaidi. Kwa hivyo mbona tusitoke twende tujibambe? Enyewe hata kawa kamwambia enyewe hata mimi kupata nafasi ya kwenda out ni wakati wa 24, wakati tunagojea Yesu aweze kuzaliwa, na hali kadhalika basi 31st wakati tunaruka mwaka. Kwa hivyo twende sasa. Wakaamua kuchomoka. Na unasikia hawa watu wana bangi kwa kichwa chao. Unasikia hawa watu wamekunywa hapa basi chupa mzima hapa basi bila shaka pale Jack Daniels. Kwa hivyo ni watu ambao ni walevi zaidi. Wakadriver. Lakini Emi yeye hataki story mingi. Yeye anataka hapa basi bila shaka pale kugudhu ororo stani moja dedri. Hicho tu ndicho kitu ambacho anataka. Kwa hivyo alimuuliza jamaa, kwani hapa basi wewe utaninyanyua saa ngapi? Unaniweka, kwani mimi hapa basi ni mandizi tunataka iweze kuiva. Lakini ali lose control. Na ulevi yake aka lose control. Dinga lika lose control stara kama ya maskini kewa akiendesha likafanya sima zote. Cheki. Dinga likafanya sima zote design kama hiyo. Likabingirika likafanya soma zote stara kama hiyo bishi na kuanguka makosha. Wa.
Na bangi ni mbaya, bangi siyo ugari na bangi haitakagi ujinga. Mwanzo wakati ambapo Kau alitoka kwa lile gari, alisahau kama kuna demu alikuwaga naye yeye. Akatoka na akaenda. Bangi sio sukuma, bangi sio githeri. Alimwacha Amy stare kama hiyo na akawacha dinga. Hana shida, babaka anunua lingine. Alitafutwa na wanapolisi, akakamatwa na akawekwa ndani kwa kuendesha gari akiwa mlevi, utumizi wa bangi na kuendesha gari hapa basi careless driving, kuendesha gari bila kutumia akili. Lakini juu babake ako na pesa mingi zaidi, aliweza kukomboa jamaa fulani kwa jina la Marcus ambaye ni wakili. Alikomboa Marcus baada ya kijana wetu kukamatwa na kuandikiwa hiyo makosa yote. Hapa basi babake Kao ndiye huyu, aliweza kulipa zaidi. Kwanza this time round aliweza kumlipa jaji na jaji akawachilia hapa basi bila shaka pale Kao.
4 times. Don't worry, it'll be approved. All you need to do is close the finance with Westcom.
Lakini Marcus akamwambia lazima hapa basi uweze kuzuia huyo kijana hapa basi asiwe na pesa zozote za kutumia. Mwanzo wewe kumpatia pesa nyingi zaidi za kutumia ndio inasababisha mpaka huyo kijana akose adabu design kama hiyo. Wow. Sasa babake akashindwa atafanya namna gani? Lakini ndipo aliweza kusikia kuna pahali watoto wasio na adabu wanapelekwa. Kuna pahali watoto wasio na adabu wanapelekwa, kuna approve. Yani kwenda kufunzwa hapa basi discipline. Kuna pahali ambapo anaweza akapelekwa. Alichomolewa mahakamani kule upande wa New York, ile alipatikana na hatia ya uendeshaji gari akiwa mlevi, utumizi wa bangi, kukunywa pombe zaidi, kusababisha ajali na kumwacha hapa basi bila shaka pale manze fulani kwa jina la Amy akiwa hali mahututi. Kwa hivyo alikuwa na makosa yenye ilifaa aweze hata kuwekwa ndani kwa miezi kadha wa kadha, lakini kwa sababu ya utajiri wa babake yeye hakuwekwa ndani. Wakati ulisikia mtazamaji, wakati ulisikia mzungu fulani akisema money talks, hakusema ati pesa iko na mdomo ama mapua ama meno. Hapana, hivi ndivyo alimaanisha, pesa zilifanya kazi. Alright. Ndio unasikia matajiri wakisema let the money do the talking for me. Lakini hata hivyo alipigia kijana wake akamwambia, sikiza, umefanya niwe na hasara kubwa zaidi na ukaniharibia jina sana. Kuanzia leo hii unaenda approved upande wa Scotland, na usipofanya venye unaambiwa na Marcus, I will disown you officially. Nitaenda mahakamani niseme sina mtoto na niwachane na wewe na usahaulike.
You do whatever Marcus tells you, or you're out on your own.
I'll just go stay with Mom.
Your mother's alimony runs out next year. Do you really think she can support your lifestyle?
Mamako nafikiria ndiye anaweza taka tabia kama hizo? Mamako ameenda safari ya mbali, kwa hivyo hakuna pahali unaweza kaa na yeye sahi. Sahi ni ufanye chenye ambacho ninakwambia, na hiyo story nimemaliza. Nimekupatiana mikononi mwake Marcus, upende usipende. Sasa wewe na wewe ni nani? Mimi ni yule mtu nakupeleka approve. Hauna pesa, hauna simu, hauna gari, hauna nini. Sasa wewe ni maskini. Na sitaki kujua venye ambavyo unaniambia, lakini kwenye ambako nimeambiwa nikupeleke, lazima nikupeleke. Pahali watoto kama wanafunza wanaenda kufunzwa adabu. Hautaipata pesa. Pombe unasahau. Wa kijana haamini. Lakini ilibidi babake aweze kufanya hivyo. Mwanzo mtazamaji, ukisoma Biblia inasemaga vizuri zaidi, spare the rod, spoil the child. Uweke kiboko kando, uharibu mtoto. Lakini siku hizi kulingana na sheria, mtazamaji, watoto hawachapwi. Ukichapa mtoto unaweza ukawakamatwa na kuwekwa ndani. Kwa hivyo ili kutimiza amri ya Mwenyezi Mungu yenye ilisema watoto watandikwe viboko, lakini sasa nao kumekuja serikali imepiga Biblia, imesema watoto wasitandikwe, hata na walimu, hata na ma DJ. Kitabu wakati wa zamani, mtazamaji, ulikuwa ukifanya tabia baya, unaona DJ Afro ameitwa, unaambiwa hey, kege kera mitugo mioru muno, unaweke DJ anakudiscipline tu pole pole, roho DJ anakudiscipline tu vizuri vizuri vizuri, aikwambiaga uroro ya yeye, unasikia umewekewa viboko. Lakini siku hizi hakuna hivyo. Hebu tuingie Ireland of Soy upande wa Scotland. Hii ndio approve ya huko. Hapa ndipo hapa basi bila shaka pale yule kijana aliweza kuletwa. Babake ameshindwa na yeye, kwa hivyo ameamua kumpatia hapa basi private sector.
Hapa upande wa Scotland aweze kufunzwa hapa basi adabu. Wakati kijana wetu alikuingilia alipata Mr. Cross wakiwa na Mr. Maxwell. Hawa ndio wanafunza watu disciplinarize.
Survival instructor.
I don't need your instruction, okay? I can take care of myself.
Ya, sihitaji mwalimu yoyote. Akaambiwa hapa hakuna nyanya yako. Huko gutire kamito. Hapa kuna sheria za hapa. Hatutaki kujua kama babako ni nani, hatutaki kujua babako ako na pesa ngapi, lakini kuna sheria ambazo lazima uweze kufuata. Ah, sheria si yake. Kwani mimi nimerudi ati high school sasa ati mimi ni mono? Ha? Lakini akaambiwa hapa kuna sheria, sheria zenye zinakabidhiwa sana. Rule number 4, no fighting. Rule number 3, no sex. Rule number 1, punctuality. Lazima uamke na wale watu wengine.
Over.
Akapatiwa masheria za zote za ara za nyawa hizi.
One last chance to make something of themselves. Now, this island will be your home for the next 3 months. I would suggest you follow its rules and regulations without question.
Kwa miezi 3 hapa ndio kwenyu nyumbani. Sisi ndio kila mtu kwako. Fuata sheria ukae maisha mazuri. Ukivunja sheria unapata mateso na hakuna mtu anakumembeleza. Alikuja kufanya introduction kwa Eric.
For orientation, make sure he knows the drill.
Ya, funza huyo mtu namna ya kutafuta moto ya kupika chakula.
Your head.
Avarai, unafikiria baba yako ni tajiri? Babangu ni tajiri sana kupita baba yako. Lakini pia mimi nililetwa hapa niweze kufunzwa namna ya kuishi na binadamu. Kwa hivyo ile kitu iko, lazima ujue namna ya kuvunja kuni. Juu chakula yote yenye tunakulaga sisi ndio tunajipikia na inapikwa na kuni. Furthermore, hapa hakuna chakula, chakula ni kutafuta na kupika. Acha nikwambie Vavarai. Unaona ati chakula lazima tuende shambani tulime, tuvune ndio tukuje kukula, ama tuende kwa msitu tuwinde. Kwa hivyo hapa hakuna mama yako. Jifunza kuvunja kuni. Jamaa hajawahi vunja kuni. Atorago tole ngima. Rrr, miss. Haya. Niko hitia kana nigwitua. Nĩũgũkĩmenya. Hata kama ni kumisi umemiss, utakuja kujua kuvunja kuni. Mwanzo hakuna mtu anaweza kukutafutia chakula rahisi. Gai. We, hii nyumba tunalala watu wawili. Akaamua hata uko na bahati. Kuna ingine iko na kitanda juu na ingine chini. Otherwise, zoea maisha hapa nani. Eric akamwambia zoea maisha hapa, hapa hakuna kubembelezwa. Utajiri umewacha kwenyu na hakuna mtu anakubembeleza. Ah. Hamini shisha. Na si ati ni wao wa kwanza. Hapa kumekuwa kukiletwa watoto wa aina ya sambri hii, wanatrainiwa na wanatoka hapa basi wakiwa na discipline. Hii inaitagwa approved. Hapa ni pahali ambapo watoto wanakuja kufunzwa, sio gerezani, lakini ni pahali unakuja kufunzwa discipline. Unafunzwa namna ya kuishi na binadamu, unafunzwa namna ya kuishi na watu, unafunzwa namna ya kuishi hapa basi bila shaka pale na wale watoto wengine, raia wale wengine. Unafunzwa namna ya kuheshimu wazazi wako, majirani wako na watu walio hapa basi na umri wa makamu. Unafunzwa namna ya kuishi na binadamu. Wa mwanzo hawa ni kati ya watoto ambao wamelewa hapa basi bila shaka pale na tabia mbaya zaidi, wamelewa na pesa nyingi zaidi kusababisha kuharibika kwa tabia zao. Kuna jamaa kama hawa, nataka wacheki vizuri zaidi na wao basi tutakuja kujua ni akina nani. Wololo yaye. Hawa ni watu wa kutafuta pesa. Na kuna mwanadada ambaye amepolea pale ruti kando.
Rachel Henning.
Unaona? Wakiwa wote watatu wacheki vizuri zaidi. Hawa wacheki vizuri zaidi. Mwanzo nimeshakufahamisha ni watu ambao usiku na mchana wanalalaga wakifikiria venye ambavyo wanaweza wakatengeneza pesa. Ila kuna watu wanafikiriaga venye ambavyo watatafuta pesa, lakini kuna watu ambao wanafikiriaga venye ambavyo watatengeneza pesa. Kutengeneza pesa na kutafuta pesa ni tofauti, kuna tofauti kubwa sana mtazamaji. Mwanzo kutengeneza pesa ni watu kama vile wa wash wash, watu naenda wanachukua karatasi wanaosha inakuwa pesa. Wakora Wa aina wote hao ni kutengeneza, wanatengenezaga pesa. Lakini kuna watu wa kutafuta pesa, wafanye biashara, wakulima, hao ni watu wa kutafuta pesa. Sasa jamaa wetu naye asubuhi na mapema aliamka, amechelewa for 50, with 15 minutes.
It's after 7.
Sorry, I fell asleep.
Akaambiwa okay, umechelewa dakika 15 kuamka. Kumbe Amy yako hapa. Jamaa wetu ndiye alistuka.
Please.
What? Amy yako hapa. Amy akadai huyu jamaa aliniwacha nikufe. Akaambiwa hapa basi, kabla hujaketi chini kukula breakfast, na hata hakuna mmoja hata wa hawa anaweza kula breakfast. Jamaa wetu akafahamishwa hakuna hapa basi bila shaka pale hata mtu mmoja ambaye ataweza kupatiwa breakfast kabla hajafanya punishment. Punishment ni ya nini? Kuchelewa kuamuka. Chakula kiko hapo, lakini hakuna mtu ambaye ataweza kukula. Kumbe hata baada ya kumwacha Amy, Amy hakukufa, Amy hakudedi, aliweza kuchomolewa ara hizo, lakini Amy na yeye aliweza kuchukuliwa na mamake na akaletwa ara zenye hizi ili aweze pia kufunzwa discipline.
Shoulder.
Sasa jamaa yetu kuwa kama punishment ya kuweza kuamka kuwa amechelewa hapa, basi bila shaka pale aliweza kupatiwa kamba design kama hiyo, alipatiwa kamba design kama hiyo, kisha akaambiwa sasa apande mlima fulani ambao ulikuwa gara zenye hizi. Cheki, aupande mlima fulani ambao ulikuwa gara zenye hizi mara tatu. Unaona, apande aende juu kabisa, kisha arudi chini. Baada ya kufika chini, apande juu kabisa, afike mwisho. Akifika juu tena arudi chini, na kisha aupande ule mlima, na kisha hatimaye aweze kuteremka. Hiyo ni punishment ya kumuonesha hapa basi anafaa, akiambiwa aamuke saa 1, anafaa kuwa hapa basi amefika saa 1. Kisha akaambiwa chukua hizo kamba, peleka kwa store, kisha sasa kuja kitchen, you have breakfast na wale watu wengine. Wewe nisaidia nikusa nani? Ulitumwa hapa kwa sababu wazazi wako walishindwa kukaa na wewe. Lazima tukudiscipline. Wa! Yani hakuamini. Jamaa wetu hakuamini, hakuwa anatarajia mambo kama haya. Alikuja akapata hapa basi kuna makamba, kuna bidhaa aina tofauti tofauti kwa lile maskani. Sasa watu wote wamepolea design kama hiyo. Lazima akuje ndivyo wakule. Mr. Cruz alikuwa gara zenye hizi. Akamwambia hiyo ndiyo maisha. Mmoja wenu akifanya makosa, nyinyi wote ni kama mmefanya makosa. Juu hapa pia mnafunzwa kitu inajulikana kama vile teamwork. Lazima mjifunze kufanya kazi pamoja. Hakuna aliye na mamlaka. Fujioka naye ndiyo huyo.
São Paulo, Brasil.
Amy Tilton, Boston. And the Hamptons, where I was recently left for dead by this cowardly piece of shit who ran.
Ya, mimi niliweza kuachwa nikufe na huyu mjinga muoga. Yaani walijifanya introduction na kila mtu akasema basi ni kwa nini ako hapa na kadhalika, amechomoka sehemu gani? Lakini mwanzi wetu akadai hakuna mtu muoga kama huyu Carl Norman. Carl Norman aliweza kumwacha hapa basi akufe. Sasa watu wakamuuliza, "Wo Ivavarai, unawezaje chukua dem kwa party kisha umpeleke hapa basi pahali umwache akufe?" Amy akadai ni ukweli, huyu jamaa ni muoga. Lakini tena Discipline Master hapa basi Maxwell akadai hamna haja ya kubishana. Mwanzo haijalishi mmetoka wapi ama mmekosana na mtu design gani, ile kitu iko wote saa hii wako pamoja. Mmoja akifanya makosa ni kama wote wamefanya makosa, na kwa hivyo chenye ambacho wanafaa kupractice ni kufanya kazi pamoja, kukaa pamoja, kukula pamoja, kukunywa pamoja, kusaidiana. Mwanzo haijalishi wewe kama umefanya makosa ama hujafanya makosa, mwenzako akifanya makosa itakuwa nyinyi wote tayari mmefanya makosa, na kwa hivyo inabidi waweze kufanya wote kazi pamoja. Waliambiwa mpaka chakula chenye mtaweza kukula tena kuanzia leo hii mtakuwa mnafanya mawindo kwa huu msitu. Kwa hivyo mumekuja training, hamjakuja mchezo.
And puts an innocent child in hospital because you're too busy texting to watch where you're going. Is that what's going to define who you are?
Kila mmoja wao amefanya makosa, wengine hapa basi bila shaka pale waliweza kufanya accident. Mtazamaji, na kuna kitu moja nataka ushike na utilie maanani. Hawa wote ni watoto wa matajiri. Unaona? Hawa wote ni watoto wa matajiri, na sio matajiri ati tajiri ako na nini, Na basi moja unafikiria ati ni tajiri? Hapana. Hawa ni watoto wa mabillionaires. Billionaires. Wazazi wao, mmoja wao tu anaweza kuja apatie Kenya mkopo wa pesa ya budget ya mwaka mzima. Ni watu matajiri. Watu kama vile Bill Gates. Unaona? Matajiri zaidi.
To me.
Watu kama vile Donald Trump. Matajiri sana. Yes, ni for example ya watu utajiri ambao wako nao. Unaona? Ni watu tajiri. Watu matajiri sana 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 sana. Watoto wao ndio wako ara zenyewe hizi. Watu matajiri sana. Watoto wao ndio wako ara zenyewe hizo.
This.
Hatimaye tukuja kumpata sasa babake jamaa wetu. Alikuja akapatwa na mwanahabari. Babake Kao. Kuliweza kukuingilia mwanahabari ara zenyewe hizi.
Big story.
Akamwambia nataka kuongea na wewe, mimi ni mwanahabari. Okay. Acha niongee na hii mwanahabari.
How does a small
Wewe ni mwanahabari. Unajua mimi najua wanahabari wengi, najua Vincent Watende, najua wana wewe ni mwanahabari mgani?
telling me the future
Mimi naitwa Kife. Ati Kife. Kife jaba ya mohoro. Ati jaba ya mohoro. Nikiti jaba ya mera. Ugwitwo atia jaba ya mohoro?
like that?
Mimi ndio nasemaga ukireta ki mohoro marekererio.
This thing.
Okay, alafu nini nimekuleta hapa jaba ya mohoro? Akamwambia mimi najua uliweza kuhonga jaji. Na usiponipatia kitu kidogo hii habari italipuka. Lakini jaba ya mohoro aliambiwa sikiza. Sitaki kujua kama unaweza lipua hiyo habari. Lakini hiyo kitu nikisikia hata kwa Facebook, wacha ati kwa radio, nikisikia tu kwa Facebook. Wewe, wazazi wako, wazazi wa wazazi wako, marafiki wako, nyinyi wote mtakosekana pahali mumeenda. Usiwahi jaribu kucheza na tajiri. Ai. Ai, tejaba ya mohoro. Paka alikuja kukasirika sana. Napata hapa basi habari kuhusu pesa zake na kadhalika. Wa hawakaagi hapa basi na bibi yake, lakini unaona already ako na kadem. Na akamuonya sana jaba ya mohoro. Akamwambia achunge sana atakuja kuona moto. Hebu turudi hapa basi upande wa Scotland. Jamaa wetu alisema nie huku siwezi kaa. Kao aliamua kuhepa, cheki maneno. Akaambiwa na Eric, Vavarai, wengi wameshajaribu kuhepa na hakuna mwenye alifaulu, but take your chances. Kao akadai yeye atajaribu kuhepa. Ala, hii mambo ya kukaa maisha kama haya hawezi akataka hata kidogo. Kwa hivyo Kao akaamua kuchomoka sasa, ahepe, akatafute maisha ingine. Hii maisha ameona ni maisha mzito zaidi. Yeye amezoea kukula, kukunywa, kujibamba na kadhalika. Hapa hakuna kujibamba, hakuna kukula, hakuna kukunywa. Maisha gani haya? Anakaa kuwa amefungiwa kama kondoo. Ai, yeye aliamua kuishia. Kao kacheki kona hapa kuna mtu akajua basi hii ni kuogelea. Kisha nipatane na meli niombe lift. Bas nifike kwetu. We, Kao, unaenda wapi? Mimi ni mlinzi. Na hata silindigi watu ati ndio ati ni waue. Lakini hapo ukijaribu kwenda you'll definitely die. Utakufa. Ni maili nyingi zaidi.
Yeah,
Akamwambia bona usinitoe hapa nikulipe.
I can pay you to get me out of here.
I have my money. Ukinitoa hara za nyawa hizi, kuna pesa zangu na kuwaga nimeficha hata babangu ajui pahali zilipo, naweza nikaweza kukupatia chapaa. Lakini huyu jamaa alimwambia mimi ni mlinzi. Na hata nikataka kukuchomoa hapa, siwezi nikakuchomoa. Mbele lile meli liliwaleta litarudi hapa after 3 months. There is no way out of this island. Nyamindira ndiye huyo. Akamwambia there is no way out of this island. Hakuna namna unaweza ukachomoka kwa hii island. Upende usipende. Lakini mtazamaji, unasikia hapa basi meli likiwapeleka huwaga linarudi huko after 3 months. Unaona? Na kuna watu wamezoea kukombolewa.
Wanasafirisha watoto wa matajiri. Mwanzo kule kuendaga ati mtoto wa maskini abana, mwanzo hata kulipia mtoto wako akae huko ni pesa nyingi zaidi. Kulipia mtoto wako yenyewe aweze kukaa huko ni pesa nyingi zaidi. Kwa hivyo kuna hichi kikosi cha watu ambao wamekuwa wakikombolewa, wanapeleka wale watoto, baada ya miezi 3 wanawarudisha, wanachukua wengine wanawapeleka. Na kunaendaga hapa basi bila shaka pale watoto wa matajiri.
The account.
Waliweza kutafuta hapa basi bila shaka pale manze fulani ambaye waganadili na accounts. Ni mtu ambaye amesomea sana hapa basi mambo ya mahesabu na kadhalika. Mtu ambaye amesomea sana mambo ya mahesabu na kadhalika. Alikuja kuwaambia kulingana na hesabu, hawa watoto wote wenye wako hapa wazazi wao ni matajiri, na kila mmoja wao anaweza toa kuanzia milioni 20 20 20, kitu na jambo ambalo litaweza kuwasababisha wao kuwa na 1 billion. Hata sio milioni 20, milioni mia mbili mbili mbili. Na kwa hivyo wataweza kuwa hapa basi na 1 billion, 1000 millions. Najua hawa ni watoto wa matajiri.
1,000 million.
1,000 million, that's what we want.
Your head around a bit.
$1 billion.
Biggest fucking ransom in the history of the world, my friend.
Bas, hao ni wadhokumi. Ni watu wanafikiria mambo ya pesa kuanzia asubuhi hadi jioni. Na kwa hivyo hiyo ndio plani yenye walichora. Wakuja wateke nyara hizi basement, kisha waitishe wale matajiri bilioni 1. Juu wanajua hawa ni watoto wa matajiri. Na wamekuwa wakileta watoto wengi. Sio hawa sio watoto wao wa kwanza kuwaleta, hapana. Wamekuwa wakileta watoto wengi zaidi. Na kwa hivyo wanajua hapa basi hapa kuna kujaga tu watoto wa matajiri mbele hadi maskini hawezi akaripa.
This.
Sasa hawa akina Amy, akina Kao, akina Eric, akina Kiko,
What you can gather, trap,
akina Mozak, wote waliweza kufahamishwa hapa basi muweze kuchukua hiyo ni ramani, ni map ya pale ambapo tunaenda. Mnahitaji kujua pale ambapo tunaenda, mnahitaji kujua kuanzia sasa saa hii tunaenda kukampa. Hakuna kupata chakula kama vile tunapata chakula hapa tunasosi. Tunaenda kwa msitu. Chakula utapata kwa njia moja, kuwinda. Mbali na kuwinda, tunaenda training. Lazima mfunzwe teamwork. Elewa mtazamaji, hana watoto mtu kama vile hapa basi bila shaka pale Kao uliona anamwacha mwenzake kwa gari. Na kwa hiyo lazima waweze kufunzwa kitu kama vile teamwork, venye ambavyo wanaweza wakafanya kazi pamoja. Wanafunzwa teamwork, kitu na ambacho ni ngumu zaidi teamwork kuingia kwa kichwa chao itakuwa hapa basi bila shaka pale imewachukua siku nyingi zaidi. Lakini hawa walimu akina Mr. Cross na Maxwell wamezoea kudeal na watoto wa aina hii zaidi. Kwanza kawa walipatiwa ramani akaambiwa hii ni map, tunaweza kuwa na wewe kwa msitu upotee, utajua venye ambavyo utaweza kutufuata. Lakini alikatakata cheki kimadharau na akaitupa na kadai ni ulimu, hii ni upuzi. Alright, why? Kisha sasa ni waingia kwa msitu waweza kusukumwa training. Lazima wajue namna, juu wengi wao hawajui kuchinja mpaka kanyoni. Venye mtu anaambiagwa we kijana kuja hapa nyumbani chinja hii kuku, hawajui. Unaona? Ni watu useless kwa sababu ya kulewa na pesa. Kwa sababu ya kulewa na pesa wamekuja kuwa useless. Kwa sababu ya kulewa na pesa wameshakuwa watoto ambao ni useless zaidi. Na ndio sababu wameletwa na zenye wizi waweze kutrainiwa, wajue namna ya kitu moja inajulikana kama vile teamwork, kufanya kazi wakiwa pamoja. Hakuna alikasirika. Nino nyume gukuthi, lakini utaenda uende wapi?
For you, Marsak. Huh? Growing up with
Sasa Masak walianza kuletana moja, walianza kuletana juu na jamaa moja. Aya, tuwekirane. Wewe ni ule ndahuraga ihite na ndikihiwe. Wacheni upuzi. Ndura ndekaga ihite na ndikihi. Tena ndikihi ndari muru. Mimi nikiwa kipini nilikuwa mnoma sana. Nilikuwa napiga vipi wale wengine. Hiyo vita bado iko kwa mwili haijaitoka. Ala. Hai. Ha. Unijui kitambo nilikuwa kipi miaka 20 iliyopita. Nilikuwa napiga vipi wengi sana. Haya, wakaambiwa no fighting. Rule number 4, hakuna kupigana.
Sasa walikuja kufunzwa namna ya kupita kwa kamba deseni kama hiyo, unavuka upande mwingine. Hii bado itasaidia hapa basi mili yao kuweza kuacha kukaa sponge sponge. Mwanzo wameishi kazi ya kukula na kukunywa mpaka mili zao ziko soft zaidi. Kwa hivyo kukausha mwili ni moja kati ya zile vitu ambazo wanatrainiwa wakiwa wote pamoja, wanaendelea kusukumwa training.
I see it.
Haijalishi kama wewe ni manze ama wewe ni jamaa, lakini lazima uweze kusukumwa training yenye inatoshana na wale wengine. Elewa kupita kwa kamba, mtazamaji, abana machezo, kupita kwa kamba abana machezo, na lazima kila mmoja wao aweze kuvuka na kuelekea upande mwingine. Lazima kila mmoja wao aweze kuvuka na kuelekea upande mwingine. Asante sana Amy maridadi, wanaenda moja baada ya mwingine. Pozi kibisha. Maxwell ako hapa, yeye ndiye mkufunzi mkuu. Maxwell ndiye mkufunzi mkuu, kwa hivyo anaendelea kuwasukumia training. Maxwell shasha anaendelea kuwasukumia training. Ai, aha, maridadi huyo na yeye ni kuvuka hadi kura upande mwingine.
Nice and calm. Nothing like theatre.
Lakini wakati ambapo anaendelea stari kama hiyo, mwenzake alicheki akaona, ah, ule radhi kahora muno, huyu jamaa ameenda polepole, kawa ameenda polepole sana. Kwa hivyo huyo akaamua basi wacha kukuja bwana, pana wewe unaenda polepole, twende. Sasa cheki cheki cheki, jamaa anatingika. Why? Utafanya tuanguke nani? Wacha mchezo. Wacha kutembea bwana, simama hapo. Okay, ndukirikia thabarĩ nĩkĩ? Umekaa sana bana, vuka hadi upande mwingine. Oi. Kao mpaka hapa basi akina Mozak wanamcheka, kina Mozak wanamcheka kuona venye ambavyo hapa basi ila shaka pale anaogopa, lakini all the same wote waliweza kuvuka hadi kule upande mwingine. Hii ni training yenye hapa basi lazima kila mtu afanye venye ambavyo anaagizwa. Ala, ikawa ndivyo hivyo hapa basi, na mtazamaji usije ukasahau ni muda baada ya muda, risaa baada ya risaa, wako suppose kuwa hapa for 3 good months. Kwa hivyo ni siku nenda siku rudi, wanaendelea kusukuma ile training. Ni training ambayo hapa basi unafaa kufunzwa kwanza physical fitness, unaona? Kisha wakakuja kufunzwa namna ya survival, wanafunzwa mpaka survival. Ukiwa kwa msitu na uko na njaa, lazima ujue namna ya kutega tumitego, unaona? Wakaambua ni mtego, unaweza tega swara ama ndovu wakati uko na njaa sana. Ikipita hapo inakamatwa design kama hiyo. Sasa wanafunzi wa survival wanaambua maisha ni mangumu na inahitaji hapa basi kila mtu aweze kujua namna ya kusurvive. Mwanzo maisha ni ngumu zaidi, utapatana na watu wabaya, utapatana na watu wa aina mbalimbali, lakini ukiwa hapa duniani unafaa kusoma namna ya kusurvive. Mwanzo life is all about survival.
Hartman! Come on, rise and shine, buddy. We've got a big day ahead.
What's your problem?
Kumbe baada ya kulala jamaa wetu alisahau kuamka. We kao, amka bana, watu wote wameshaamuka. Niki cheki venye anavutwa wewe amnaamuka hapa basi kwa sleeping bag. Akaambiwa sikiza, ukifanya makosa utafanya sisi wote tuhesabiwe tuko na makosa, na ndio sababu nimekuja kukuamsha. Akasema, akamtusi, lakini anaambiwa ukweli. Sasa baada ya siku moja walikuja kupanda mlima design kama hii, jamaa wetu na hakuna kusaidiwa, wala watu wengine wote wamepanda wakachomokea upande mwingine. Kwa hivyo na yeye hamna mtu ati amsaidie, lazima aweze kuchomoka. Kwanza watu wengine kama vile akina Mozaka wanasema jamaa ajichomoe, hakuna kusaidiwa.
Get them.
Okay, kama wewe huna husikii kukam, basi si tumeenda. Na ujue kuna wale wabaya sana wanyama wanakujaga kupita hapa wakiteremuka, wanaweza pita na wewe wakufanyie mambo kubwa zaidi, lakini juu inakaa uko na uoga, weka hapo ugojee chui. We, ati chui? Chui zikiona mtu amebakia peke yake zinapandaga mbio mbio zinakusosi. Amy akachomoka. Kamwambia unaona venye ni vibaya kuacha kuwa peke yako.
Very fun, is it?
Uliniwacha. You left me for death. Amy goja kuja. Kuja nikwambie. Amy, hata wewe unajua bangi sio cabbage. Na unajua pombe sio uji. Hata sijui tunakunywaga ya nini. Haki Amy, mimi hata sikumbukagi.
Sikumbukagi nikitoka, sikumbuki nikiendesha hiyo gari, sikumbuki. Naomba unisamehe Amy, lakini tafadhali usiniwache. Juu ikifika ni chui, hata unajua venye chui inakulaga mtu. Amy akamwambia basi ng'ang'ana. Hey, kama ni mambo na chui, wacha ning'ang'ane. Ng'ang'ana kabisa, yani chui inakujaga, ninekale ya mundu.
See?
Chui haitakagi mchezo, inakujaga inakutafuna inakumaliza. Lakini Amy akamwambia ni sawa. Jipe moyo bro. Naye akamwambia Amy pole, ni ulevi. Unaona? Sasa mtazamaji, nataka uone ile kitu ambacho wanafunzi wameanza kuingia. Umoja. Unaona? Umoja. Hiyo ndio kitu ambacho ni muhimu zaidi. Na alikuja kuambia manze pole.
I honestly don't remember what happened that night.
I honestly don't remember what happened that day.
I mean, I remember getting wasted and having a really great
Nakumbuka tu tukivuta bangi na tukikunywa pombe.
I don't remember the crash.
Sikumbuki gari likianguka, lakini nakumbuka tulikuwa nawe pale. Tafadhali usinibebe vibaya. Ni njovi. Amy akamwambia hata nikikubeba vibaya haina usaidizi. Saa hii chenye kiko ni tung'ang'ane tumalize hii course. Kumbuka hapa hakuna kupendana. Oi, akaregret akasema, oh, rĩu ndagatigira nĩkĩ? Mbona niliwacha aka kademu oi? Mbona niwache? Enyewe ana regret. Mbona niwe mtu design kama hiyo? Gari imeanguka, manzi amekuwa na gari, ameangukiwa na gari, nataka kumwacha. Mimi ni mwanaume aina gani?
Time to go.
All the same hapa basi alikuja kuchora tu bidhaa kama uto, elewa hapa wanahitaji kufanya kuwinda. Ili kupata chakula hapa wanahitaji kuwinda. Na saa hii wako njaa na wanaambiwa lazima wawinde. Unaona?
Bye.
Sasa mpaka Amy alikuwa ameshamfanya hapa basi bila shaka pale Kao kuwa adui yake. Lakini sasa amemfanya rafiki kwa sababu, hebu tazama mtazamaji, kwa sababu Kao ndiye mtu tu ambaye manze ashapatana naye hapo mbele. Ni kama venye mtazamaji wewe unaweza, kama mimi siku ingine kuna mtu, mtazamaji ni kweli, mimi siku ingine kuna mtu tulikuwa na uadui mkubwa sana. Unaona? Lakini wakati mmoja nikatoka Kenya nikaenda Somalia. Wakati nilimuona nikaruka, hey, hey, kwana atia, oi, Geshohe Geshuru. Huyu jamaa alikuwa anaitwa Geshohe Geshuru. Hoi, Geshohe Geshuru gitoa. Na alikuwa adui yangu. Lakini wakati nilifika Somalia nikaona Geshohe Geshuru, tukawa marafiki. Na sasa mambo kama hizo ndio wanafunzwa. Sasa Amy, kama kuna mtu alikuwa anachukia sana ni Kao, manake Kao aliweza kumwacha ili akufe. Lakini sasa amegeuka kuwa rafiki yake wa kiti cha kwanza. Mpaka anampatia hapa basi bila shaka pale document. Anamwambia mimi niliwachiwa pesa mingi sana na babangu. Lakini mamangu akatafuta boyfriend mwingine, na hiyo ndio inafanya tukosane na mamangu.
Have to mean nothing, you know?
Mpaka Kao akamwambia namna gani, sikiza.
So you're depressed because you got all this money coming in and you don't know how to spend it.
Yaani uko na stress juu uko na pesa mingi na hujui namna utatumia hizo pesa. Mwanza akamwambia ndio. Babangu aliniwachia pesa mingi sana. Sasa sijui hizi pesa nitafanya nini nazo. Lakini haiwezi kamshtua. Haiwezi kamshtua Kao, juu Kao na yeye babake ni multi billionaire. Unaona? Sasa hakuna mtu anaweza shtuka. Sasa naye kama mwingine kako hapa kanasema, sasa nyinyi mnasema mliwachiwa pesa. Rĩu niki mwina kio rĩu ni? Niki mwina kio? Yule manzi amenunua private jet yake na ako na ndege zingine 5 taxi. Imagine. Ndege 5 taxi. Haya, wakitaji chakula lazima wawinde. Muwinde swala. Muwinde swara, mupate msosi. Maxwell akamwambia hapo ndipo tulipo sasa. Lakini sasa mwenye amewinda sio mwenye atachinja. K, yomedheje. Ai we, hapana. Hey, hatuwezi ua. Hatuwezi tukaua. Mpaka wakaanza kuiombea. Cheki ujinga.
You can do it.
Kao ichinje. Chinja tupate nyama. Watu wamestuka. Ati wanahurumia, wanaihurumia ile swara manake wataisosi. Ichinje.
Great. We just killed Bambi.
Yeah, pray. Tumeua swara, tuombe.
I give thanks to this beautiful creature who's
Mungu, nataka kusema asante kwa sababu ya kuumba wanyama kama hao ambao watageuka wawe nyama. Tunaomba msamaha kwa kuichinja. Ni venye hatungechinja mmoja wetu tumkule, lakini huyu mnyama anatabaa tabaa huku, na juu ni mnyama na sisi ni binadamu, tunaomba tusamehe kuisosi. Wanyama wengine mtusamehe kusosi huyu brother yenyu. Manzi akaomba kwanza, ni yule Kiko Mjapanese ndiye aliweza kuiombea na akaiombea sana.
you. Who our parents are, we don't have to be like.
Yeah, hata wewe unajua wazazi wetu walituleta hapa ili tuweze kusoma namna ya kukaa na binadamu, lakini lazima tukule hii nyama juu tena hatuwezi kukufa njaa. Twaomba kusamehewa. Akaomba kabisa na akaomba kabisa na akaomba kabisa, lakini all the same hapa basi bila shaka pale wamepata chakula, na hii bado ni training ya survival. Wanatrainiwa kwamba na kueti maisha ni survival, na kitu ingine wanatrainiwa kuishi na kukaa pamoja. Huyu anawinda, huyu anachinja. Wanafunzwa hakuna mtu anajiweza hapa duniani, and nobody is an island. Watu wanafaa kusaidiana na training inawasaidia. Mwanzo mtu kama vile Kao Norman hakuwa amezoea kukaa na watu wa zaidi kama hii. Hapana, hamwezi sikizana. Lakini leo hii hakuna pombe, hakuna bangi, hamna madawa za kulevya, na wako kwa msitu. Why? Sasa ilibidi waweze kukula ile hapa basi bila shaka pale nyake, huku wakicheza mziki, wakishangilia hapa basi, wakifurahia maridadi. Imebidi sasa waweze kuelewana, na kwa hivyo walimu wanaona wamefanya kazi sana mwanzo. Kama ni watu kama hawa wanaelewana, wanasikizana, wanakuwa hapa basi, hata wakichokoza namna gani hawawezi pigana. Ni kumaanisha hapa basi wamepata discipline. Unaona? Ni kumaanisha hapa basi wamepata discipline. Kwa hivyo kati ya zile vitu ambazo walikuwa wamekuja kufunzwa ara zenye hizi zinaanza kuwaingilia, kuwa na umoja. Asante sana. Chunga kuchomeka wewe. Wow! Wanajibamba, wanaenjoy, wanafurahia zaidi. Wow. Na nyakati ani za usiku usiku sasa. Wow. Neno hapa kuna sheria. Hakuna kufanya mapenzi. Hata mkipendana stari gani, hata mpendane namna gani, hamna la kufanya mapenzi. Siku nenda siku rudi. Training bado inaendelea. Siku nenda siku rudi, mtazamaji, training bado inaendelea na hakuna cha kurudi nyuma. Na mengi kati ya yenye wanafunzi pia wanaweza kuigiza na hali kadhalika basi wanaweza kuifurahia. Lakini kuna mtu alipigiwa simu na wale magaidi.
Roger that.
Baada ya kupigiwa simu akaambia hawa ni sawa, sasa wanaweza kuingia na wawateke nyara wale watoto ili wazazi wa wale watoto waweze kutoa pesa. Hiyo ndio plan yenye iko na wale magaidi.
Yeah, sort
Juu wale magaidi wanajua hawa watoto wazazi wao ni matajiri.
of.
Sasa wanataka wazazi wa hawa watoto waweze kutoa pesa. Ransom. Imagine. Na wao wanaona tu wako pahali very safe. Hawa sasa akina Keo na akina Amy wanajiona ati sasa wako pahali safe zaidi, na watarajii kuna mtu anaweza kuwa akijua kwamba na kweti wao wameletwa hapa kutrainiwa na wote wazazi wao ni matajiri.
You just
Hawatarajii kuna mtu anaweza jua kitu kama hicho.
so
Mwanzo ni kitu ambacho ni hatari, lakini hawa juu wanajuana, basi waliendelea kukatiana. Unaona?
as I should.
Juu wanajuana, waliendelea kukatiana.
Maybe Maxwell's right. Everybody deserves a second chance.
Na akakuja kaambia Amy, everybody deserves a second chance. Hamna haja hapa basi bila shaka para kunichukulia vibaya.
Nipatie second chance. Alright. Enyewe hapa basi wakaanza kuwa wanafanya mambo wakiwa timu. Unaona Maxwell, ile training ambayo wanawatrain hapa basi inakuja kubamba. Ile training ambayo wanawatrain enyewe kabisa kabisa inakuja kubamba. Mwanzo pia wao wanaanza wanaona kweli kabisa hapa basi they are supposed to work as a team. Everybody deserves a second chance. Ala, alright. Lakini kuna jambo moja na kitu moja ambacho hawana habari kwamba na kwa eti kuna kikosi cha kimagaidi kinakuingilia. Na hawa sio ati ni magaidi, ati magaidi wenyewe, hapana. Hawa ni watu wamezoea kuwaleta kukombolewa. Ili ni meli limezoea kukombolewa. Lakini leo hii kuna mtu aliwaambia hapa basi kuna pesa nyingi zaidi. Kuna mtu aliwaambia kuna pesa nyingi zaidi. Wakaamua kuwa double cross. Wololo yaye washalala. Magaidi waliendelea kujiandaa na kujihamu design kama hiyo na wako serious. Mwanzo they are targeting $1 billion. Mtazamaji, $1 billion is quite a lot of money. Ni pesa nyingi zaidi. Na wanajua island iko pahali kwa peke yake. Wanajua island iko pahali kwa peke yake. Kwa hivyo waliambia sasa hapa hakuna kucheza. Na wanajua hapa basi kuna walimu wawili wenye wanafunza wale watoto. Na wale walimu hapa basi bila shaka pale ni ma ex military. Kwa hivyo hawa majamaa walikuja wakuwa tayari na chonjo zaidi. Ndio sababu unaona mpaka wamebeba mabunduki nyingi zaidi. Mbele wanajua walimu hawa watoto hapa basi bila shaka pale ni ex military. Na mbali na hivyo, hii island imewekewa ulinzi na walinzi kadha wa kadha ambao wamejihamu. Unaona? Walinzi kadha wa kadha ambao wamejihamu wamewekea hapa basi bila shaka pale hawa watoto ulinzi. Maridadi. Ikawa ndivyo hivyo. Wale watoi wale vijana hapa basi wanaendelea kujibamba, training imekuwa mzuri mpaka sasa wamesahau na maisha yenye walikuwa wanakaa hapa basi ya kifahari. Wanaanza kufurahia maisha yenye hapa basi wanakaa kwa sasa. Maridadi. Alright. Amerika kawaleta na kakaondoka ili waweze kufanya operation haraka haraka. Wale majangili sasa wameshazingira lile island. Magaidi wameshazingira ile island na kisha sasa wakachukua maposition na kisha hatimaye hapa basi chakapara wakaanza kufanya nini? Kisha hatimaye wakaanza kuangamiza walinzi. Cheki. Wameanza kuangamiza walinzi moja baada ya mwingine ili waweze kufikia mpaka pale ambapo wale vijana walipo. Ili waweze kufikia pale wale vijana walipo, walianza kumaliza walinzi moja baada ya wengine. Na zaidi wanataka hapa basi SKSM, yani silent killing, silent moving, silent killing, silent moving. Lakini kidogo kitanzi kikaanza, moja kati ya walinzi akaanza kuvamia hapa basi moja kati ya magaidi. Design kama hiyo, huku walinzi wanauawa, lakini moja kati ya magaidi anavamiwa, alipigwa marasasi yule mlinzi, pigwa marasasi, walinzi wanapigwa marasasi design kama hiyo, wanatumia mabunduki ambazo ni silencer, pigwa marasasi walinzi wanapigwa marasasi design kama hiyo kumalizwa. Walinzi wanapigwa marasasi design kama hiyo kumalizwa. Kisa na maana hapa basi ina shaka pale majangili wanataka kuingia upande wa ndani ili waweze kuwateka nyara wale watoi. Cheki maneno. Ulolo yaye. Hawa hawana habari, lakini wakiendelea hapa basi na msosi yao design kama hiyo. Wololo yaye wameshakuwa mabesta, wameshajua namna kukaa hapa basi na namna kukaa na watu. Hata wenye walikuwa maadui wameshakuwa watu, wameshakuwa hapa basi marafiki. Hata wenye walikuwa wanakosana wameshajua namna ya kukaa kama watu. Hata wenye walikuwa wanapigana sasa kuna kupigana ni kukaa pamoja. Hata wenye hawajaienda kanisani wameshajua kuomba sasa. Ni training muhimu sana hapa basi ambao watu hawa wamekuja kusukumiwa. Just imagine mtu hajaienda kwa kanisa ama kwa msikiti, this time round anajua kuombea chakula kabla hajakula. Kijana wetu akaamua kuchomoka upande wa nje kwenda msalani. Kijana wetu Keo kawa akachomoka kwenda msalani. Wakati alichomoka kwenda msalani, hapo ndipo magaidi walikuingilia. Cheki na fujo, wakaanza kupiga marisasi, kwanza kupiga walimu. Jamaa wetu akaona kile kitendo. Jamaa wetu akaona kile kitendo. Jamaa wetu akaona kile kitendo. Wololo yaye washalala. Mwalimu wanapigwa marisasi. Mtu yote ambaye ana resist anapigwa marisasi, na jamaa wetu ameona kile kitendo. Ukileta kinyororo unapigwa marisasi. Wololo yaye washalala. Makosa, wanaona kila kitu. Ai. Shh. Kiko Mjapanisi akaambiwa tafadhali nyamaza. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Get down. Ukileta ujinga unapigwa marisasi kumalizwa. Ako wapi mwalimu? Mwalimu mgani amebakia akiwa uhai? Jamaa wetu akaona kadirisha, akajua gũkũ ĩ niĩ Ndingĩrũgama. Mimi siwezi nikasimama. Wewe ndiye mwalimu we. Tunasikia ulikuwa mwanajeshi wakati wa zamani, omba maombi yako ya mwisho. Hatuwezi tukataka kukaa na wewe, na wewe ni threat.
Where is he?
Na ako wapi? Ako wapi Kao? Babake ndiye tajiri sana. Kao ako wapi? Kao tulimrudisha. Kama mwalimu akatetea Kao, akadai Kao tuliweza kumrudisha kwao.
When is all times.
Akaenda na nini? Akaenda na meli gani? Akaenda na meli gani? Pigwa marisasi akamalizwa maskini mwalimu. Mr. Cross yule mwalimu alipigwa marisasi kumalizwa. Hapo ndipo wanafunzi sasa walicheki wakaona hao huyu jamaa ako serious. Hapo ndipo hapa basi wale vijana walicheki wakaona huyu mtu ako serious. Na wanamtaka Kao. Hawa majangili wanamtaka Kao. Hawa majangili wanamtaka Kao. Ulolo yaye. Where is Kao? Kao ako wapi?
We have to. He's in his room.
Leo ako kwa room yake. Emi akasema. Emi akaulizwa ako kwa room yake gani? Emi akadai we won't tell you, hatutawaambia.
Do not fucking talk hard as your roommate.
Ako wapi? Eric anaulizwa.
Are you?
Manza akasema mimi ndiye najua ako kwa room yake. Room yake iko wapi?
Do you really think that worthless cow would do the same for you, Miss Tilton, or have you got a short memory?
You know nothing about him.
You know nothing about him.
All we want to do is make sure he's safe. It's cold out there.
Yeah, tunataka tu akuwe safe. Tuambieni pahali alipo. Sisi hatuna ubaya na nyinyi na hatutaki kuwaua. Wazazi wenyu ni matajiri. Na hata nyinyi mmeletwa hapa sasa, pesa zenye ambazo wazazi wenyu wako nazo hazina mtu wa kutumia. Kwa hivyo chenye ambacho tunataka ni wazazi wenyu watupatie pesa ili hizo pesa ziwache kukaa tu namna hiyo bila kutumiwa. Niki? Tuambieni pale ambapo Keo alipo. Keo na yeye akajua nie kũndingĩrũgamĩra. Lakini shida inakuwaga kuchomoka kwa hii island. Shida inakuwaga ni kuchomoka hapa basi kwa hii island, na zaidi kwanza this time round nyakati ni za usiku usiku.
This is just a mind.
Wololo yaye.
Quickly.
Kisha kuna mtu fulani anapigiwa mawasiliano, akadai wa make sure wamempata Keo. Mwanzo Kao ndiye jamaa na ambaye babake anaweza toa pesa kwa urahisi zaidi. Kwa hivyo wa make sure amepata Keo. Haya, Kao alichomoka akawahepa. Mpaka Emi akaanza kuambia, unaona huyo boyfriend yako? Lakini Emi akadai heri hivi akiwa huko, maybe in one way or the other anaweza kuja atusaidie.
I don't have any parents. I have a board of trustees.
Muzakni anasema sasa watu wakiitishwa pesa, mimi sijui nani atatoa pesa zangu. Juu wazazi wangu wote walikufa. Mimi pesa na zenye utajiri wote yenye niko nayo natumiaga through board of directors. Lazima wajadiliane waseme nitafanya hivi. Juu wao ndio waliwachua wani control. Pesa ni zangu, lakini hakuna mzazi anaweza tuma pesa kama hizo. Muzaka anadai. Akina Eric wanashindwa watafanya namna gani shasha?
My parents in debt. Is that it? That's what it fucking sounded like.
Emi akamwambia shut up.
Together now.
Kumbukeni tuliweza kutrainiwa kukaa pamoja. Wakadai tu kwamba pamoja na kaa wamehepa.
Did what any one of us would have done.
No.
Emi akadai mtu yoyote angeweza kufanya kitu kama hiyo. Hapana. Tulifunzwa kukaa pamoja. Jamii gikalile haha. Akiona tunashikwa akuja kae na sisi. Mbona alihepa? Emi akadai mimi najua. Heri Keo akiwa pande wa nje kuliko Keo akiwa pamoja na sisi. Kao akiwa pamoja na sisi na akuwa amehepa design kama hiyo, akuwa amehepa ndio poa. Huenda in one way or the other anaweza chomoka chaperoni na kisha aweze kuweza kuja kuleta usaidizi. Kwa hivyo hata heri hivyo ambavyo aliweza kuchomoka. Kao naye aliweza kuchomoka akachapa raundi, maskini wa Mungu. Anashindwa atafanya namna gani shasha. Ululu yaye. Kitu moja anajua vizuri zaidi, there is no way unaweza ukachomoka kwa hii island. Hiyo ni kitu ambacho anajua vizuri zaidi kwa akili yake na anatambua na anajua vizuri zaidi. Hakuna namna kuchomoka kwa hii island. Hakuna njia, hakuna namna.
Nyakati ni za usiku usiku, kuna mvua na kuna msimu wa baridi, na kwa hivyo hapa basi enyewe anakumbuka venye aliweza kuacha nani kwanza, akakumbuka venye aliweza kuacha hapa basi bila shaka pale yule manze wetu Amy. Akakumbuka venye aliweza kuacha Amy, akakumbuka venye aliweza kumwacha Amy, akakumbuka venye sasa wamekaa na Amy, na sasa tena ni kutoroka anatoroka, na aliambia Amy amsamehe. Kawa akacheki akaona hapana, I will never deserve another chance nikihepa. Enyewe kulingana na ile training amekuwa akisukumiwa hapa, aliweza kulala pale kwa baridi na hakupatwa na homa wala malaria. Naona hata umbu hazikuweza kumkula. Elewa, siku hizi kila kitu imekuwa digital, mpaka umbu zinakukulaga zikuwa zimenyamaza. Sio umbu kama za zamani. Leo umbu za zamani zilikuwa zinakuja ti kabla haija kukula unaigoga, lakini ya siku hizi inakujaga inakupuliza puliza h h, kisha inakuuma nyi, ikitosheka damu, ikipanda juu kidogo inasema ti fara wewe, nimekunywa damu yako, na inatoroka. Ni umbu digital.
Jesus Christ.
Sasa naye babake Keo akatumua ile picha, akaamua hivi ndivyo tunafanyia watu, huku ndiko tunamoraga sisi, ni mamadara, hivi ndivyo tunamada wasee. Ako kabilion msee, sisi ni wale wasee unasikiaga majambas, kitu beard, watu beard, watu wabaya sana, watu wabaya sana. Sasa mbuyu ni ulete du ithuĩ nĩ tũramaratha eni toyũtaine tukiũragire huyo ũngĩ tukiũragire, hawa wote tumewamada. Tunataka ganji mbuda, tunataka do 1 billion, wewe na wazazi wote 1 billion.
Kyle.
Sijaona Keo kwa hawa watoto wote ambao nimeonyeshwa.
Hold
Kaambua pengine Keo ametoroka. Unajua Kao amezoea kutoroka toroka, but they mean it. Jua venye hiyo bilioni itapatikana. Tafuta wale wazazi wengine, bilioni 1 mtafute speed speed, mpeleke hao magaidi muweze kuokoa watoto wenyu speed speed. Jamaa wetu naye sasa alicheki akaona nie sitahepa tena. Rũrũ rũrathirĩra ng'ong'o wa mũndũ, rũrũ rũrathirĩra ng'ong'o wa mũndũ. Hii inawekelea mtu kwa mgongo na makonyira melia. Sasa aliamua kukuta magaidi na kuni. Cheki maneno. Aliamua kukukuta wale magaidi na kuni shasha. Aliamua kuwakuta magaidi na kuni. Cheki. Bash. Hataki kujua. Okai. Okai no voice. Kidogo mmoja kati ya wale walinzi wenye walikuwa wanawekea ulinzi. We, niki? Akiri mogo, mogo ũrĩkũ? Kwani unikumbuki? Mogo gĩkoro. Mimi ni yule mogo gĩkoro. Ati mogo gĩkoro. Gĩkoro gĩa kĩ? Ĩ mogo gĩkoro kĩa waru. Na kwani ulikuwa wapi?
I'm not
Akamwambia mimi ni mogo gĩkoro kĩa waru. Na niliona kumeharibika. Nikasikia totototo gushingiao. Nikaenda kujificha kama venye wewe umejificha. Ha? Sasa ni tusaidiane tujue venye ambavyo tutaokoa wenzako. Na usikuwe na wasiwasi.
a stone.
Wenzangu wote wameuawa. Leo ni nditamugo gĩkoro kĩa iniũrũ kĩa waru, nataka tuweze kusaidiana na wewe. Hai, mugo gĩkoro kĩa waru ĩ. Uko na bunduki, mimi niko na kijiti. Twende tukasaidia marafiki wangu.
I've got him.
Okay, nimekamata yeye. Kijana, it is nothing personal. Sina ugomvi na wewe. Lakini mimi kama Mugo gĩkoro kĩa waru nahitaji kutajirika kama wazazi wenyu. So mimi ndiye niliwauza, nililipwa pesa ili niseme venye huku kunakaa. So usione mbaya, nikutafuta roviani nani, nikutafuta roviani amu nahitaji do. Oi. Haya, sasa ni wavuke waweze kurudi hapa basi kwa lile maskani. Jamaa wetu akaenda pole pole, aka make sure gaidi amemkaribia. Kufika hapa akacheki akaona wewe Unirudishe huko eh. Hakuna haja nirudi huko. Kushikwa na wewe na kubebebebebe akakoka buduka kaweka chini sasa kisha kaanza kutigika toka heri tuanguke tukua sisi wote wawili. Heri tuanguke sisi wote. Na nikudakia. Hayai. Nimekuwa training buda. Nimekuwa training. Wa moshu hai. Mai mai maitekai na matiko wote wawili. Jamaa wetu anakaa hivi anamwekelea kwa wote wawili. Kwa bahati ya Mwenyezi Mungu jamaa wetu akaanguka kama mtu ana dive. Jamaa wetu Kao akaanguka kama mtu ana dive aogelee. Lakini jangili akaanguka vibaya na shingo. Shingo ikaingia ndani ya tumbo. Shingo kuingia ndani ya tumbo, gaidi akakufa papo hapo. Jangili alikufa papo hapo. Bash. Jamaa wetu kutoka azaliwe ni wakati amehusika na kifo cha mtu. Asante sana. Wazazi na wao wali make deal. Wazazi, parents reservations. Iko na maana hapa basi ni upande wa New Mexico, na hapa ndipo wazazi waliagana waweze kupatana ili wachange pesa, juu kila mzazi ako na haja na mtoto wake. Kwa hivyo wazazi wa wale watoto wote waliweza kuungana na walikuwa wamefahamishwa na gaidi wapatane ara za Nyawezi ili kisha jangili atafute mtu mmoja, huyo mtu akuja apatiwe pesa apelekea wale majangili.
Miss Herrick.
Wololo yaye.
Francis.
Na kwa hivyo waliweza kufika na wakadunda pale ambapo walifaa hapa basi kukutana. Hapa ndipo ambapo walifaa kukutana, na hapa ndipo wanafaa hapa basi bila shaka pale zile pesa ziweze kupatiwa mtu mmoja, na kisha yule mtu mmoja aweze kuchukua zile chapaa na aweze kupelekea magaidi ili magaidi waweze kuwaachilia hapa basi wale watoi shasha.
Turn it on.
Babake akawa alikuwa gara zenye waizi, lakini licha na kuwa anajua watoto waliweza kutekwa nyara, babake Kao hajaona Kao pahali ambapo magaidi wameweka wale watoto wengine. Sasa wazazi, na kila mzazi anakuja na idea tofauti. Wengine wanakuja na masilaha, wanadhani sasa tu wanaenda kwa vita kuokoa watoto wao. Ajabu ni kuwa mpaka mamake Kao alikuingilia, akamlaumu sana babake Kao, unawezaje peleka mtoto wangu pahali kama huko?
Place.
Wazazi wakaanza kulaumiana. Kisha babake Kiko ni Mjapanese na inasemekana yeye kutoa pesa amekataa. Kiko ni kale kamanzi kama Japanese. Babake amekataa kutoa pesa, anadai wale wazazi wengine wamtolee, ati juu yeye ni tajiri sana, hataki utajiri wake upuguswe. Wololo yaye.
At least
Anakataa kutoa do.
situation.
Watu wamekuja zenye wizi na pesa na waliambiwa wapeleke 1 billion. Kwa hivyo babake kawa anadai wazazi wote wanafaa kugawanya zile pesa. Hakuna mtu anafaa kia atoe pesa mingi, mwingine atoe pesa kidogo. Watu wanafaa hapa basi waweze kugawanya ile hasara. Lakini wazazi wengine walianza kuleta kinyuliro huku wakidai wao hawatatoa zile chapaa. Shida sasa ikawa ara zenye hizi.
Won't be a problem.
But if it is, who's gonna make up the shortfall?
I can cover Mr. Oshimoto's share, if it comes to that.
I'm sure if we pool our resources, we could manage matters between us.
Ya, mbona tusigawane hizi pesa za huyu Kiko, huyu Mjapanese, tumulipie ili tuweze kuokoa maisha, tuweze kuokoa maisha ya watoto wetu. Ala. Gaidi naye ni wakati anapashwa habari. Yule jangili shasha. Ni wakati anapashwa habari. Jangili mdozi, ni wakati anapashwa habari masenari wake moja ameuawa. Hakuamini. Na anajua mtu tu ambaye anaweza kuwa amefanya hicho kitendo ni mtu mmoja tu, Kao.
You might need them.
Akadai Kao atafutwa haraka haraka. Juu hata kabla Kao hajapatikana, babake hawezi akatoa doo. Mwanzo atatoa doo za nini? Kwa hivyo lazima Kao aweze kutafutwa, awekwe kwa ambapo babake ataweza kumuona Ndivyo aweze kuchomoa chapaa shasha. Ndivyo aweze kuchomoa chapaa, lazima aweze kuona mtoto wake. Wololo yaye washalala. Na jengine nimekufahamisha naye kuna mtu ambaye hapa basi anajadiliana naye. Lakini wakati huu naye jamaa wetu aliweza kuchukua hapa basi ile darubini. Akachukua ile darubini, akawahesabu wale magaidi wote na akaona ni wangapi. Jamaa wetu Kao amecheki na akahesabu wale magaidi wote na akaona ni majangili wangapi, na akajua sasa hakuna kuacha marafiki wake. Ana imagine venye ambavyo aliweza kumwacha Amy. Anaona hapana, this time round hataweza kuacha rafiki wake hata moja. It is better, it is do or die, but hatawacha rafiki wake hata moja. Hicho ni kitu ambacho ameweza kuapa. Hicho ni kitu na ambacho hapa basi ameweza kuapa, amedeclare hatawacha rafiki wake hata moja. Ala, ashalala. Alright. Na kwa hivyo majangili na wao wako na haja sana na Kao. Mwanzo unajua babake Kao anaweza patiana pesa kwa urahisi, lakini wanamtaka Kao. Sasa wale vijana wote walichukuliwa, kila mtu anarekodiwa akiambia babake aweze kupatiana pesa. Akina Mozaka wanahandwa sana na wanarekodiwa zaidi. Kwanza Kiko alibonga na babake Kijapanese. Kila mmoja anabonga na babake, anamwambia tafadhali patieni hawa watu hizi pesa. Mwanzo amesema kama hamtawapatia pesa watatuua.
You're next, sweetie.
Why is she shutting the fucking door? Why is she shutting the fucking door?
Mbona mnafunga mlango design kama hiyo? Amy, lazima uambie mamako atoe do. Juu unajua babako alikufa, babako wa kambo hana access ya pesa.
Really think
Kwa hivyo lazima urekodiwe ili mamako aweze kuruhusu pesa ziweze kuchomoka.
twice.
Lakini alimwambia vizuri, akamwambia wacha kujifanya unaniongelesha vizuri, najua wewe sio rafiki yangu, najua hakuna namna tunaweza tukasaidiana na wewe. Lakini mwanzo wa kigaidi akamwambia, na mimi najua stori zote kukuhusu, venye umesumbua wazazi wako, venye umekuwa na ukahaba wa hali ya juu zaidi, venye umekuwa mlevi, na ninajua uliweza kuachiwa pesa mingi zaidi.
Hugs.
Babako mzazi alikuachia pesa nyingi zaidi. Na enyewe mtazamaji utakuja kuamini training, mafunzo huwaga inabadilisha mtu. Juu wakati wa zamani Keo alikuwa anawacha mtu mwenye ameanguka kwa gari, lakini leo hii Keo huyu Kao anarudia watu wenye wako mikononi mwa magaidi, magaidi ambao mpaka wamejihamu na mabunduki, na hataki kujua. Amerudia marafiki wake, na this time round ameapa hata wacha mtu venye aliweza kuacha wale venye aliweza kumwacha Amy. Hicho ni kitu ambacho amedeclare. Venye aliweza kumwacha Amy, hata kubali kumwacha mtu mwingine. Na kwa hivyo pole pole aliona pahali Eriwa alikuwa anachungulia na darubini, akacheki akaona hapa basi kuna mtu ambaye anawawekea ulinzi. Akacheki akaona kuna mwenye ambaye hapa basi anaweka ulinzi.
No.
Unaona? Wenye wanaweka ulinzi wenyewe hapa basi ndio hawa wote wawili.
We're getting ready.
Na jamaa wetu anajua mpaka hesabu ya magaidi wote wenye wako ara zenyewe hizi. Na hapa ndipo alistuka wakati alisikia magaidi wakidai hawa vijana wote wameona sura zao. Kwa hivyo pesa zikitumwa ni kuwaua tu watawaua. Unaona? Ni kitu ambacho magaidi wanajadili na wanadai hawa watu wameshaona sura zetu.
It's too much.
Kwa hivyo there is no way tutapatiwa pesa kisha tuwabakishe. Abana. Tukipatiwa pesa tunawaua wanakufa kuu.
All right. I'm gonna make this call.
Acheke maneno.
Why would...
Sasa wazazi wengine wamekuja mpaka na bunduki. Sasa wewe unaulizwa bunduki ni ya nini? Aya, nadai utajiri patikanagi rahisi hivyo. Na kama utajiri patikani rahisi, there is no way anaweza patiana pesa kwa urahisi design kama hiyo. Yeye aweza akapatiana pesa kwa urahisi design kama hiyo. Mwanzo wa utajiri haupatikanagi kwa urahisi. Magaidi wakapiga simu. Lakini babake Keo akadai kabla hajapata mtoto wake hakuna namna kwa njia yoyote ile ambapo ataweza kupatiana chapaa. Aone Kao apatiane pesa.
That's really none of your business.
And I'm not discussing the ransom with you until I see my son.
Your son ran off when he saw his friends in trouble. Once a coward, always a coward, huh?
Akamwambia mtoto wako alihepa wakati aliona taabu imeanza.
Meant
Mnaleta pesa ama muleti pesa? Lakini babake kawa akajijaza akamwambia, I see my son, I pay the ransom or no deal.
Of life.
Na akazima simu. Aya, wale wazazi wengine wakashtuka, mbona unafanya kitendo kama hicho? Lakini akamwambia they will call again. Ninalipa nilipe nini? Bibi wameshamuua mtoto wangu, halafu nilipe, nitakuwa nikilipa nini? Enyewe hata mzee akasema hau ni wali atathuri angevote. Lazima hapa hawa watu kwanza watuonyeshe mtoto wako ili tuwapatie pesa. Hizo pesa ni pesa mingi zaidi, 200 million ni pesa nyingi zaidi. Haya, Kao na yeye ndio huyu alikuingilia pole pole. Hapa ndipo Kao alishtuka sasa. Tu alikuja kuona yeye na macho yake hadharani kwamba na kuitia hapa basi bila shaka pale walimu wote na hali kadhalika basi na wanafunzi wengine wameuawa, na amesikia wakisema hawana haja na mtu, after kupatiwa pesa watawaua. Hapo ndipo sasa Kao alijua enyewe hata akiwacha wenzake watauawa, juu hata pesa zikitumwa magaidi wataweza kuua kila mtu. Mwanzo Kao alisikia wakisema vizuri zaidi, hata wakipatiwa chapaa wataua kila mtu. Magaidi walisema vizuri zaidi, hata wakipatiwa chapaa wataua kila mtu. Alright, sawa sawa. Jangili amesikia kitu. Jangili amesikia Kao. Chunga sana Kao. Hakuna mtu. Hai. Mimi nasikia uoga nikiwa hapa nje. Wacha nikae wacha nikuje tukae ndani. Haya. Jamaa wetu alijificha hapa rote kando. Ero ako na bahati ni usiku. Asante sana. Anajua pahali wenzake wamewekwa. Maridadi. Na Keo anajua wenzake hapa basi watauawa, whether pesa italetwa ama haitaletwa. Anajua wenzake wataweza kuuawa. Washalala. Wololo yaye. Sasa wakashindwa. Kai. Magaidi wamerudi. Kwani wametupa funguo? Right on time. Ni jamaa wetu. Na no tugawe muhonoku we. Tunasemaga tu wewe mpaka wenye walikuwa wanasema ati jamani kuhepa amehepa. Wakaanza kumsifu. Tunasemaga tu wewe ni mtu ameokoka. Ah, wewe ukiri mtu muhonoku. Wewe ni mtu umeokoka na kulingana na venye tumeona wewe ni mtu unaendaga Church of the Lord. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanaendaga Church of the Lord kanisa. Wewe ni mtu umeokoka bwana. Imagine wewe umeokoka, unaenda alafu naturudia. Akawaambia wacheni niwaambie, whether pesa zinakuja ama hazikuji, mtauawa. Kwa hivyo kila mtu atafute silaha yenye inaweza tetea maisha yake. Hapa it's a matter between life and death. Whether pesa zitapatianwa ama hazitapatianwa, tutauawa. We, hawa wazazi wataki kutupatia pesa, nenda ulete mtoto moja tumuue ili waweze kuona kweli sisi hatutaki mchezo. Chagua mwenye unachukia. Haya, manzi wa kigaidi akatumwa. Manzi wa kijangili akatumwa atafute kijana moja akuja naye wamuue hadharani. Kufika hakuna mtu. He, utoka wathi uguo. Bilioni yetu imetoroka namna hiyo. Sasa ule manzi wa kigaidi hakuamini kuona bilioni imeenda design kama hiyo. Na ni nyakati za usiku usiku. Wakati ambapo walifika ara za nyao hizi, jamaa wetu kawa akawaambia heri tutawanyike. Tutawanyike kwa sababu group zikuwa mbili inakuwaga ni ngumu kuzipata kuliko hapa basi ikiwa moja. Kwa hivyo itabidi tuweze kutawanyika, watu waende hapa basi kando kando. Manzi alikuja akampa busu akamwambia, manzi, wewe ni jamaa wa nguvu. Wewe ni wa nguvu sana tena zaidi. Hakuna wakati wa kukisiana. Ni kimwinolimu. Bilioni. Pesa si anora, mtu anategiri. Watu washapoteza 1000, mtu ashapoteza hata kama ni 2000, bilioni 1. Ai, tafuteni hiyo bilioni muilete. Tafuteni hizo bilioni muzilete. Hiyo bilioni yako muilete mara moja. Magaidi wametokwa na wazimu sasa. Majangili wametokwa na wazimu kuimagine 1 billion ndio hiyo inaenda tu hivyo. Wakiona tu hivi na macho 1 billion inaenda.
Mwanzo wazazi walikuwa wameshakubali, lakini wanataka tu kuona watoto. Sasa wacha venye walikuwa wanaona watoto wanabakisha moja. Sasa hii hakuna mtoto hata moja anaonekana. Hakuna kijana hata moja anaonekana.
I'm fine.
Kumbe naye Kiko alikuwa cheki venye aliumia, cheki mguu. Lakini Kiko kulingana na ile training walikuwa wametrainiwa hapa, akajua hata shinda akisumbua hawa akili, akafunga kidonda chake. Akafunga kidonda chake. Na unaona waliandamana hapa basi na akina Emi. Mwanzo kile kikosi kilitawanyika mara mbili. Kilitawanyika mara mbili. Wololo yaye. Lakini sasa ameumia mguu mbaya mbovu, damu inamwagika kama ya ng'ombe kachinjwa. Damu inamwagika kama ya ng'ombe kuwa imechinjwa. Wololo yaye. Wazazi nao ni kujadiliana. Wazazi, kila mzazi anatoa hii idea, mzazi mwingine anatoa hii idea. Wazazi wengine wanasikia, hey, no reke ngwire milioni 200 no njuge njiare mwana ũngĩ we. Tumiza twingine tunasema heri tuzae watoto wengine milioni 200. Oh yeah.
The number.
Wazee wengine wanasema heri watawazee watoto wengine kuliko kupatiana milioni 200.
Merge.
Kiko naye akawaambia live and direct, yeye aweze akapatiana pesa juu yeye amekuwa yakuza na anajua hakuna wakati watoto wengi design kama wataweza kutekwa nyara na kisha waweze kuachiliwa. Kwa hivyo Kiko aliwaambia count me out, sipatiani hata ndururu, nimeanza kutafuta mtoto mwingine.
Unless I can find 250 million, the merger's dead in the water, ransom or not.
Na kwa hivyo sasa itabidi watu wengine waweze kutoa 250 million kuliko kutoa 200, kwa sababu Kiko amekataa. Na sio Kiko, yani babake Kiko amekataa. Kiko ni kale kamanzi kama Japanese Kenya kaliweza kuumia mguu. Haya, waliendelea kutambaa hadi ikafika asubuhi na mapema. Waliendelea kutambaa huku mitaani hadi ikaweza kufika asubuhi na mapema. Manzi wa kigaidi ndiye huyu basi, bila shaka pale ni moja kati ya magaidi ambao wanaendelea kuwatafuta. Na uchunge huku kuna mitego. Waliweza kuacha nini? Akapata ile damu damu. Lakini ingawaje kuna damu damu, waliweza kuweka bobby trap, mamitego. Wameweza kutengeneza mabobi trap. Chunga wewe manza wa kigaidi. Hapa kumetengenezwa mabobi trap za kuweza kuwatega hawa magaidi. Hawa nao bado wanatafuta namna venye wataweza kukabiliana na wale magaidi. Ashalala. Cheki maneno. Mimi naitwa Oti Otieno. Na nyinyi ni pesa yangu. Yawa. Manza wa kigaidi. Kanyaga trap. Kapiga nduru. Wai! Wai, nimetegwa. Wai! Hiyo mitege hapa basi, mitego ni Kao alikuwa ameweka. Kao ndiye alikuwa ameweka ule mtego. Kao ndiye alikuwa ameweka ule mtego. Na akasikia huyo manza ameweza kushikwa na mtego. Cheki, amedungwa vibaya zaidi kwa miguu. Asante sana Kao. Haya, babake Kao naye ndiye huyu. Sasa ako anawaza mambo mara mbili. Je, mtoto wangu amekufa ama ako uhai?
For the phone to ring.
Mmoja kati ya wale wazazi ndiye alikuja akamwambia hapa basi yenyewe itabidi tupeleke hizi chapa, whether watoto wamekufa ama wako uhai. Na akashindwa sana. Babake kawa anadai atapeleka pesa namna gani, lakini huyu mzee alimwambia acha nikwambie, heri kupeleka hizi pesa milioni 250 ni pesa kidogo sana ukilinganisha na mtoto. Kwa hivyo heri kupatiana hizi pesa tu mara moja, heri kupatiana hizi tu pesa mara moja. Lakini kuna kamudhe kengine nako kanasema hapa, kanabeba vudoki, kanawapatia pesa kisha kawapiga marisasi.
The man
Huu ni utajiri wametafuta na miaka nyingi zaidi. Hauwezi akapatiana pesa kama hizi. Huu ni utajiri ametafuta miaka mingi zaidi, hawezi akapatiana utajiri haraka namna kama hiyo. Hauwezi patiana.
getting a
Lakini mzee akawaambia acheni niwaambie, pesa ni gwetha uciethagwo, pesa ni kutafuta unatafutagwa, na the more pesa inatafutwa the more zinapatikana. Na hizi pesa tuko nazo tunafaa tutumie, ili pesa zingine zikikuja zipate pahali ya kuingia. Tupatie wa watu pesa zao, waachilie watoto wangu.
Based on what?
Kidnappings over the last 10 years.
Yeah, Marcus akamwambia hapa basi wacheni na mimi niwaambie. For the past 10 years watu wamekuwa wakifanya kidnapping.
Trust.
Wakipatiana pesa watoto wanauawa. Kwa hivyo kama ni mimi nyinyi, mambo ni mambo mawili tu. Ambia wana FBI ama wacha magaidi wafanye venye watafanya na watoto wenyu. Kwa maana kulingana na uchunguzi ambao nimefanya, mupatiane pesa msipatiane pesa, watoto wenyu already wamekufa. Na makosa yenye mtakuwa mmefanya kubwa zaidi ni kupeleka pesa, kwa sababu mpaka nyinyi wenye mtapeleka pesa mtauawa. Hiyo tu.
Marcus, you remember our conversation earlier about
Marcus, nakumbuka wakati mmoja nilikwambia nitakufuta kazi.
Yes.
that time has come.
Siku ya kufuta kazi imefika. Unawezaje linganisha mtoto wangu na pesa? Unawezaje linganisha mtoto wangu na pesa? Na Marcus akafutwa kazi. Hawa na wao walikuja kupatana na akina Amy. Amy, mbona unalia? Amy akawaambia Kiko amevunja damu kwa mguu, akavunja damu, akavunja damu hadi akaiaga dunia. Oi, hawakuamini. Kiko amevunja damu kwa mguu hadi akaiaga dunia. Jambo na kitu ambacho kiliweza kumpatia mawazo tena stress zaidi hapa. Basi bila shaka pale Amy akiimagine Kiko tayari ameweza kuiaga dunia. Hakika aliweza kuumia vibaya zaidi na hatimaye akaiaga dunia. Oi. Wakati Kao alicheki akaona Kiko amekufa, akadai na yeye lazima ataua yule manzo wa kigaidi. Kao alijam, never. Huyu ni rafiki wetu mwanafunzi mwenzetu na ndiye huyo ambaye hapa basi bila shaka pale amekufa stara kama hiyo, na najua kuna pahali kuna manzo wa kigaidi ambaye aliweza kuumia na mimi nilikuwa nimeseti hiyo mtego nafanya revenge na yeye. An eye for an eye. Twende shasha. An eye for an eye. Huku akafuatwa na Amy. Amy alimfuata, lakini jamaa wetu alichomoka mbio mbio juu najua hapa basi kuna kamtego alikuwa amewacha na kale kamtego kaliweza kupata manzo wa kigaidi. Kwa hivyo alifuata kale kamtego mbio mbio pale, aliweka kale kamtego aweze kupata manzo wa kigaidi, lakini kufika manzo wa kigaidi ameshaondoka. Alidungwa na akaondoka. Akamsikia ako nyuma, akatupa mshale, manzo wa kigaidi akaondokea. Weka bunduki chini.
Can't tell you how much I've been.
Pole pole. Weka mishale chini. All I shoot. Akasturiwa. Wakati alisturiwa na marisasi, hapo ndipo Amy aliweza kusikia pahali ambapo jamaa wetu alipo. Jamaa wetu wako wapi? Hapo ndipo jamaa wetu aliweza kueleweka basi pahali ambapo alipo. Manzi alijua pahali ambapo hapa basi bila shaka pahali jamaa wetu alipo. Manzi wetu Amy. Jamaa wetu ni amehandwa. Naelewa magaidi wanaamini lazima babake aweze kumuona ili aweze kutoa pesa. Kwa hivyo wanamtaka akiwa uhai. Hata heri tu baba yao aweze kumuona kisha wamuue. Jamaa wetu akafungwa mikono. Lakini cheki venye ambavyo Amy alipita na yule manzi wa kigaidi. Akapita na yeye vibaya zaidi. Kumbe pale walianguka, akaangukia mawe moja kubwa mbaya ikamvunja mkono live. Cheki venye ilimvunja mkono, mfupa ikatoka nje. Vunjwa mkono, mfupa ikatoka nje. Kisha akaanza kushambuliana sasa. Manzi wa kigaidi na Amy. Manzi wa kigaidi na Amy. Salala. Yule manzi wa kigaidi na Amy kanatamba mkono kwa mkono sasa. Inda salala. Ulolo yai na wewe okabawe. Naelewa mkono wake umeumia. Amy mkono umeumia woye yai. Jamaa wetu naye kao ni kung'ang'ana speed speed. Kao ni kung'ang'ana speed speed. Amy mkono umevunjika. Mkono wa Amy umevunjika. Mkono. Sasa Amy alikuja juu, kisha ule mfupa wake wenye umevunjika akautumia kumkata shingo. Cheki mfupa, shingo. Akatumia mfupa wa mkono wake wenye umevunjika Mfupa wa mkono umevunjika, akautumia ule mfupa kumdunga shingo manzi wa kigaidi kumwangamiza. Akamdunga shingo manzi wa kigaidi akamwangamiza stara kama hiyo. Kisha uchungu kwa mkono sasa. Uchungu kwa mkono.
Are you ready?
Sasa jamaa wetu alikuja kurudisha ule mfupa. Cheki. Kairudisha ikashikana. Kushikana faster faster, kisha akaufunga ule mkono speed speed. Akafunga ule mkono speed speed. What is wrong with you? Mbona unahatarisha maisha yako design kama hiyo? Lakini Emi alimwambia, kwa hizo kaza, siku kadha wa kadha zenye tumekaa na wewe huku nishakupenda. Hata jamaa yetu akamwambia, hata nami tayari ninakupenda. Hata na mimi manzi ninakupenda. Tuombe Mungu tuchomoke tuara zenyewe tukiwa uhai. Mwanzo pahali tulipo, it is a matter between life and death. Hapa manzi, it's a matter between life and death. Magaidi, mnaleta pesa ama hamleti pesa? Lakini punde si punde wana FBI waliweza kudunga mawasiliano. Wakaambia wazazi, sisi tumeshajua kila kitu, we are the FBI. Tumejua pahali mlipo, tumeinteract video camera za hawa magaidi. Magaidi hawezi jua tumeongea na nyinyi, lakini we are the government. Tunajua watoto wenyu wameweza kutekwa nyara na FBI inajiandaa. Baada ya siku 2 itaweza kuangusha kikosi huko kidedri zaidi, na tuweze kuokoa watoto wenyu. Mtupatie tu siku 2 tuweze kujipanga.
Live.
2 days. Na nyinyi wazazi msifanye chochote, msipeleke pesa. Hii kazi muweze kuachia wana FBI.
I'd like
Lakini coward I never. Mimi naenda kuangalia mtoto wangu. Mwenye anajisikia kuandamana na mimi akuje, lakini lazima nikaangalia mtoto wangu. Emi Nakao. Emi ameumia mkono vibaya zaidi, ingawaje aliweza kufungwa asije akavunja damu kama venye ambavyo Kiko alivunja damu hadi akaiaga dunia. Wako wote wawili, wako wote wawili, na hakuna mwenye anataka kumwacha yule mwingine. Hamna anayetaka kumwacha yule mwingine. Wololo yaye. Lakini punde si punde, Moja kati ya wale magaidi Oti amekuingilia tayari makosa. Jamaa put the boy down. Weka hiyo mishale chini ama nipige girlfriend wako marasasi. Punde si punde Eric akachomoka upande mwingine. Sasa vijana wakachomoka wengi, mbele, nyuma, kando. Toko kuwania we. Tutakugonga vibaya sana. Sasa tuchakagi na watu siku hizi. Ni kwa wewe mtaitara kigathi. Hii mti siweke chini. Hii mti siweke chini. Ni ya kichwa. Nani huyo? Hapana, mimi sina kitu.
Do.
Utaweza kupiga watu wote marisasi? Utaweza kupiga watu wote marisasi? Na hata kuna wengine uoni. Ninamuona nyinyi wote, ninawaona nyinyi wote. Akaamua kuna wengine, haya wewe wewe. Wewe. Don't move. Nataka tu babako akuone alafu nikuue. Oh, babangu anione alafu niue. Nikamudhi hadhara ya bilioni. Lakini jamaa alisukumiwa mshale. Cheki. Eric akaona gaidi amezubaa. Kufumba na kufumbua macho, aliwekelewa mshale. Cheki. Pigwa mshale. Akazubaishwa na kao, akapigwa mshale hapa basi bila shaka pale na jamaa wetu Eric. Asante sana. Na hii masilaha ulete. Wa akawachwa akiwa hali mahututi. Hawakumuua, walimwacha akiwa hali mahututi. Sasa wacha jangili mwenzake aone damu, akafuata pale ambapo damu inatoka, ndipo alikuja kupata ni jamaa wake. Huyu mduzi wao hakuamini, kinara wa hawa magaidi hakuamini. Wa Itakuwaje manzi umefanyiwa kitendo kama hicho na wewe ndivyo unakuwaga mkali? Akamalizia kumalizia uchungu. Cheki. Kampiga marasasi riseni kama hiyo kumalizia uchungu. Mbele ule mshale ulikuwa unafanya gaidi aweze kuwa na uchungu mkubwa zaidi. Sasa unaye gaidi akagoroka. Wa, hao na walikuja hapa basi bila shaka pale kuuliza na watafanya namna gani. Ndipo akadai tunafaa tung'ang'ane. Kawa kadai tunafaa tung'ang'ane tukamate huyu jamaa akiwa uhai. Tunafaa kumkamata akiwa uhai. Ili angalau kuweza kuwa na mtu mmoja ambaye tutaweka ndani. Ikawa sasa ni majadiliano. Wanadai hapa basi badala ya kuendelea kutafuta namna ya kuhepa, watafuta gaidi. Elewa jamaa wetu alikuwa amewacheki na darubini na akaona wamebakia wangapi. Kwa hivyo anaambia wenzake, tutafuteni huyu gaidi tumkamate akiwa uhai, tumfunge, tumpeleke hapa basi bila shaka pale akahukumiwe. Tumpeleke akahukumiwe kulingana na makosa yenye ameweza kufanya, ili sisi tusionekane tukiwa na makosa yoyote ile. Na mchunge gaidi yuwa wafuata moja baada ya mwingine. Na kijana wetu ndipo alichungulia pale chini akaona kuna chuma moja deadly sana. Kijana wetu alichungulia akaona pale chini ya mto kuna chuma moja deadly sana. Chuma shasha moja deadly sana tena zaidi. Ala, alright. Wakaendelea kutambaa huku wakijadiliana na kuulizana maswali kana vile hapa basi wataweza kufanyia yule gaidi namna gani. Wengi wanajadiliana na wanadai hapa basi tunafaa kumkamata huyu gaidi na kumweka ndani kisha tumpeleke akiwa uhai. Hivyo ndivyo tunafaa kufanya. Lakini wengine wanadai never. Tunafaa tumkaange, tumulioguo, tumkaange aishe, ama tumtafute tumpige na mawe tummalize. Sasa wanajadiliana venye watamfanyia yule gaidi. Mwanzo hapa basi Kao anasema huyo jangili apatikane akiwa uhai.
He kills us. Why are we even discussing this?
Because it's not who we are. We're not killers.
Sisi sio wauaji. We are doing this for self defense. So hakuna namna ya kufikiria venye tutaua huyu jamaa. Tufikirieni venye tutamkamata tumfunge na makamba. Ki ni oragwo. Okay, ndukimukore umurage. Oh. Jamaa anajichacha. Anajichocha yani. Jamaa anajichocha sana ati gaidi anafaa kuuawa. Lakini akiambiwa yeye aweze kuwa moja kati ya watu ambao watamuua, anadai hajaiua hata panya. Bash, hapa kuna bunduki. Ni nani atawachwa na hili bunduki? Semi automatic.
So does anybody know how to use this?
Kuna mmoja wenu ambaye anajua kutumia hili bunduki?
2-3 caliber.
It's an M16.
30 rounds.
2 to 3 caliber. 30 rounds of ammunition. Yani huyu jamaa aliweza kuelezea story kuhusu venye ambavyo anajua lile bunduki. Akaambiwa ni sawa. Na waga wa mono. Unajua hii bunduki venye inaitwa, unajua iko na marisasi gani na unajua kila kitu kuihusu. Kwa hivyo chenye tutafanya, tutakupatia hiyo bunduki. Lazima tumuwinde huyu gaidi mpaka tuweze kumpata akiwa uhai. Tumuwinde huyu gaidi, tumpate akiwa uhai. Baada ya kumpata hapa basi tuweze kumfunga na kamba na kisha tutaweza kumpatiana mikononi mwa serikali.
Keep up. If he starts to turn back, fire a few shots in the air. That should keep him in the right direction. Okay?
Wakachukua maposition. Kila mtu akapatiwa maposition. Kao ndiye anawapatia maposition. Kila mtu achukue position yake ili waweze kabisa kabisa kukabidhiana na lile jitu. Kitu naro ndilo hilo. Lilikuwa linadhani linapata tupi, lakini nimekuja kusahau kwamba na kwetu tupi tumegeuka tukawa watu wazima. Gaidi alikuwa nadhani ati sasa anakuja kupatana na tupi, lakini this time round alienda kuhadithia kwamba na kwa eti tupi tumekuwa watu wazima, lakini kuhadithia kama atahadithia hera. Iwapo kuna namna ataweza kuhadithia, manzi atahadithia hera. Wameshamchukulia maposition na sana sana wanamtaka akiwa uhai. Jangili ya Windwe shasha. Wameshamchukulia maposition tayari. Awindwe ameshachukuliwa maposition, yule jangili tayari akachukuliwa maposition shasha. Na hapa kuna kichuma, kuna kichuma kisharp kidedri sana tena zaidi, kichuma kisharp Kidedri sana tena zaidi. Ndicho hicho. Wa ala wololo yaye bado wanamuinda yule gaidi pole pole sana, kwa hapa basi wamejificha kidogo, aliangukia kwa mtego, huku kwa mtego akamwagiliwa petroli, lakini kumbe alikuwaga tayari ameshakamata mmoja wao. Oh, woye jangili alikamata moja kati ya wale vijana. Kwa hivyo walikuwa wanataka mwagilia petroli kisha wamhande aweze kusarenda, lakini amehanda mmoja wao, amekamata mmoja wao na akamhanda. Kwa hivyo aliwaambia wekeni moto chini, wekeni moto chini ama nimalize mwenzenyu. Wakakosa otherwise, wakaweka kila mtu atokee. Sitaki hiyo mambo mnajificha alafu mnatokea mnaua mtu. Wakamzingira. Vijana wetu wote waliweza kuchomoka na wakamzingira. Haya, teremkeni sasa hapa chini mkiwa mmeshika vichwa na mpiga magoti.
Don't think that's gonna happen.
Wakaona jangili anaongea, lakini sasa inabidi aangalie nyuma, aangalie mbele, aangalie kila pahali. Juu wao wako wengi. Angalie nyuma, angalie mbele, angalie kila pahali. Mwanzo wao wako wengi na yako peke yake. Bash. Teremkeni hapa mkuje mpige magoti. Jamaa wetu akacheki akaona wewe. Kuteremka tutateremka, lakini venye tutakuonyesha. Wewe. Wewe kaa uteremka, babako nataka anipatie pesa. Nataka babako anipatie pesa. Lazima nikuchukue na simu ili babako anipatie pesa. Kidogo kutupiwa mshale, kutupiwa mshale, akaanguka. Kuanguka hawa wote wakatoroka, lakini kawa akamwendea. Dumelie. Moza akichomoka mbio mbio, akishambulia huyu anaona mwingine anatoroka, akishambulia huyu anaona mwingine anatoroka. Sasa anazubaa, kuzubaa zubaa, kuzubaa zubaa, kuzubaa zubaa, anazubaa design kama hiyo. Ululu yaye, kila mtu akachukua position, moja pande moja pande ile ingine. Hakuna. Akapata hapa basi Mozaka risasi moja, akapata Mozaka na wewe mshale, akazubaishwa na mshale, chunga marasasi. Jificheni faster faster. Kwanza akavunja ule mshale ukabakia kwa mguu wake. Mwenye ako karibu sana na yeye ni Kao, na yeye ako na haja na sana na Kao. Mwanzo anajua Kao ndio babake anaweza kachomoa pesa haraka iwezekanavyo, na babake alikataa kutoa pesa hadi Kao aweze kuonekana kwa kamera. Cheki maneno ululu yaye washalala. Ai, sasa nikakuja kumtafuta Kao na ameona Kao ako ara zenyewe hizi, lakini Kao alichomoka. Kwani iko nini eh? Kwani weka bunduki kando, twende mkono kwa mkono sasa. Bash, sasa ni mkono kwa mkono baina ya Kao na huyu jangili. Wewe unajua wewe ni pesa yangu wewe eh? Unajua wewe ni pesa yangu eh? Miss, pata dondi, ninakuwa pesa yako. Pesa yako kitu gani? Pesa nendo gathukome, pesa nendo kauza miwa Githurai. Ukitaka pesa nendo kauza miwa Githurai. Ati nini? Ukauza miwa Githurai. Akaangusha simu. Kitanzi sasa. Chunga misa. Santa. Kitanzi baina ya gaidi na kijana wetu Kao. Ni kitanzi baina ya jangili na Kao. Chunga Kao. Ai, chunga sana, patwa dondi maskini Kao. Na jangili anajua Kao anaweza sababisha yeye kupatiwa pesa mingi zaidi. Gaidi anajua Kao anaweza sababisha yeye kupatiwa pesa nyingi zaidi. Hicho ni kitu na ambacho hapa basi Rasha Kapara anajua. Kao anaweza sababisha yeye kupatiwa pesa nyingi sana tena zaidi. Ukawa Kao, wewe ni pesa. Ai, Kao alinyongwa. Kwanza alipigwa madondi, cheki. Kao pigwa madondi. Kao. Kisha akamnyonga. Akamnyonga kabisa. Ndipo Kao aliguza hapa mkono kando kando, akaona mawe, akamwekelea kichwa. Cheki. Ya kichwa. Ya kichwa ingine kupiga na mawe kama mwizi. Kisha akakumbuka hapa kuna chuma, akamshika akamrusha, dungwa. Design kama hiyo. Chuma ilikuja ikiwa imetoka na spinal cord, ikamtokea tubu, ikatokea kwa mkonyo onyo, ikapita kwa moyo, ikamaliza. Wa Wale vijana wengine wote hawakuamini. Kisha Manza akachukua ile simu, akajua sasa hiyo simu ni ya kuita wanapolisi, kuita wazazi wao na waambie wasije wakajaribu kupatia mtu yoyote pesa zozote. Mwanzo already they have accomplished their mission by their own. Wazazi kusikia hivyo mbio mbio, why? Wakati wazazi walisikia hivyo, walikuingilia mbio mbio mpaka kwa ile hapa basi Ireland upande wa Scotland, wakiongozwa na babake jamaa wetu Kao, wamekuja mbio mbio kuja kucheki watoto wao. Waliwaleta watoto wao ara zenye waweze kufunzwa discipline, maisha ikageuka. Ululu yaye. Wana polisi wa Scotland waliweza kukuingilia wengi zaidi hapa basi, bila shaka pale wazazi wote wameweza kufika, wazazi wote wameweza kufika hapa basi. Wanapolisi wa Scotland ndio hawaamini ati kitendo kama hicho kingeweza kufanyika pahali na sehemu kama hii shasha. Lakini all the same, wafikirie wasifikirie, kitendo kilishafanyika. Lakini ajabu ni kuwa hawa watoto wameweza kung'ang'ana wenyewe kwa wenyewe bila usaidizi wa serikali, bila usaidizi wa wazazi wao, bila usaidizi wa masenari ama bila usaidizi wa mtu yoyote, wao wenyewe. Babake Kao ndio huyu. Alimcheki Kao akamwambia, nao you are a man. Kao akamwambia, na mimi daddy, enyewe hata ile discipline nimefunzwa huku, nitakuja kuwa kijana mzuri zaidi mpaka wewe mwenyewe utakuja kupenda. Babake akamwambia, ninakupenda, sikukuleta hapa kwa sababu ya chuki, nilikuleta hapa ili ugeuke uwe mtoto ambaye anaweza jenga maisha yake ya baadaye. Enyewe kijana akamwambia babake, I know, na nimesoma mengi, nimeelewa mengi na nimejua mengi, na kwa hakika kwa yale yote niliweza kusomeshwa, nimeweza kutetea maisha yangu, nikatetea maisha yangu na nikaweza hapa basi bila shaka pale kuangamiza magaidi. Hata hivyo, naye manzi alistuka. Amy aliona hapa basi baba wake wa kambo, na yeye na babake wa kambo wameishi kukosana, kuvurugana, kupigana na kadhalika. Lakini sasa aliweza kumuona hapa, aliweza kumuona babake wa kambo, akamwambia, I can't believe it, siwezi nikaamini ni wewe umefika mbele ya mamangu, I just can't believe it.
You okay?
Unajua hata ni mimi nilikuwa nasema tu kuenda venye kunaenda, tutoe pesa tukuje tukusaidie. Ni venye sasa pesa zako kutoa ilikuwa gumu, unaona, lakini ilikuwa najaribu juu chini pesa zipatikane ili uweze kuokolewa. Sasa Amy akachukua simu, kucheki ile simu akaona namba ya babake, kucheki akaona message babake ameandikiwa, ambia bibi yako atoe pesa. Akaona message ingine, hata mkiwaachilia wale wengine msiwachilie huyo Amy ili niishi kutoa pesa. He. Ndipo Amy alikuja kujua hii plani yote ya magaidi ilisababishwa na babake. Kwanza akapigia babake simu, kumbe we ni gold digger.
7.
Ulijaribu kukula pesa za mamangu zenye babangu aliweza kuacha ukashindwa. Ukachora mission venye ambavyo nitaweza kutekwa nyara, uishi kutumiwa pesa.
And get so you
Unawezaje kuwa gold digger design kama hiyo?
About
Eh? Hakuna kitu kingine ulikuwa unataka. Aliwekelewa doni na babake Kao. Wewe ni ukutuma uko da pesa zitu yule. We. Mumeona amenipiga na amenigonga na gefoi. Hakuna gefoi. Hutaipata pesa za mamangu ama zangu. Nia yako ilikuwa tu ni kupata. Ati kitu gani? Huyu kwanza apelekwe hapo achinjwe, achinjwe haraka haraka. Hiyo hakuna ati kupeleka kotini. Apelekwe hapo achinjwe mara moja, akuwe tunyake alafu tupatiwe mamba zikule hapo mtoni. Kumbe babake Amy ni moja kati ya watu walikuwa basi wameorganize zile mambo kwa sababu anajua Amy aliwachua pesa nyingi zaidi. Babake Kao na akamwambia jamaa wetu Kao, chukua huo manzi umuoe ili maisha yenye kuwa mzuri. Amy akachukuliwa na Kao na akaolewa. Watoto wengine wote wenye walibakia kuwa uhai basi wakarudishwa manyumbani, nacho kikosi cha kimagaidi kawa kimemalizwa, na ile college ikasemekana iendelee juu inafunza watoto namna ya kudefend themselves, hali kadhalika na kuwa na umoja na tabia nzuri. But all the same, shule ikiendelea basi sio kumaanisha naro sinema letu ati litaweza kuendelea. Kisha na maana chochote kilicho na mwanzo bishi zaidi sinema lazima iwe na mwisho wake. Ikiwa na maana bishi nalo picha letu Billionaires Ransom ni mwisho mwisho. Kiwa bishi ni wako Mansarekta Top Ranking Video Ranking Afro Amigos, Billionaires Ransom. Mwisho mwisho.